Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi kwenye Kioo cha Hoja, Sauti ya Mwananchi, kwa sababu tumeangazia pale mtandaoni tukaona baadhi mnasema kwamba hawapati haki kwa sababu ya kesi kucheleweshwa. Tumesikia wengine pale wanasema bado unawasilisha kesi lakini itaishi mahakamani, hakuna haki na kadhalika. Tupate sasa kauli ya jaji wa Mahakama Kuu kitengo cha kesi za jinai Grace Nzioka kuhusu madai ya kucheleweshwa kwa kesi za dhulma za polisi dhidi ya raia katika idara ya mahakama.
If you bring me a matter, I am ready to proceed. But the persons, the IPOA, the DPP do not bring witnesses. What can the court do? You have only three options. One, dismiss the case. Dismiss the case, most likely the suspect will be very happy, isn't it? What will the victim's family say? Yet, adjournment year one, adjournment year two, adjournment year three. I will refuse to dismiss the case and say, proceed. But there are no witnesses. Where am I going?
Umesikia idara ya mahakama vile vile nayo inajitetea. Inasema mnaniletea kesi, hamniletei mashahidi. Mnasema mna ushahidi, lakini ushahidi wenyewe hautoshi. Inabidi kwamba nihairishe kesi, nihairishe. Inafikia wakati natupa kesi hiyo. Na amesema IPOA na DPP nafurahi sana uko hapa. Mnafikisha kesi mahakamani. Mahakama wao wamejiondoa. Wanasema si kosa letu kwamba kesi zinacheleweshwa. Ni IPOA, DPP, hamleti mashahidi, hamleti ushahidi wa kutosha. Ni kweli?
Si kweli. Wajua kwamba sisi tukimaliza kufanya uchunguzi,
Naam.
tunapeleka file tu kwenye ofisi ya kiongozi wa mashtaka.
Naam.
Ataangalia faili, akipata kuna ushahidi wa kutosha atafanya uamuzi. Mara nyingi akikubaliana na sisi atakubali kwamba ushahidi ule unatosha na kwamba ushahidi huo ukienda kotini waweza kupata hukumu. Na mara nyingi, na hata ukiangalia hii ripoti, kuna maafisa wengi sana wameshtakiwa kotini na wamehukumiwa. Na hiyo ni kutokana na kazi ya IPOA. Na ni kweli pia kwamba kuna changamoto wakati mwingine kutokana na washahidi ambao kidogo wanahofia usalama wao, labda kuwa wametishiwa. Kumbuka kesi ya Willie Kimani kwa mfano. Na tunafanya kazi kwa karibu sana na wenzetu ambao ni mashirika ya kijamii ambao wanatusaidia kufikia wale mashahidi, na pia tunafanya kazi karibu sana na Witness Protection Agency ili kuhakikisha kwamba washahidi wetu wako na usalama, na wakati tunahitaji kotini basi tutaweza kuwapeleka kotini na watatoa ushahidi.
Na hicho kitengo hufanya kazi kweli? Endapo baadhi ya raia wanakosa kuwasilisha kesi kwa sababu wanahofia usalama wao, ndio wale labda pia wanahofia kwamba hata wakiwasilisha polisi watajifanyia vipi uchunguzi iwapo wao wenyewe ndio wanatuhumiwa kuhusika. Hicho kitengo cha Witness Protection kinafanya kazi kweli? Raia wanapewa ulinzi unaostahili, ulinzi unaohitajika kuwapa ile nguvu na moyo wa kuwasilisha kesi.
Labda sitaweza kusemea sana maanake hawako hapa, lakini naweza toa ushuhuda kwamba kitengo hicho kinafanya kazi, kwa sababu kuna kesi zetu ambazo tumeweza kupata hukumu kuhusiana na kufanya kazi karibu na Witness Protection Agency.
Na. No.
Labda utakumbuka kesi ya Nahashon Mutua, kesi ile ya Katitu, tuliweza kusaidiwa na Witness Protection kuhakikisha kwamba washahidi wetu wako na usalama. Lakini pia wako na changamoto, wajua kwamba wanategemea pesa kutoka kwa serikali na labda hiyo pesa haitoshi na washahidi ni wengi.
Kama IMLU, tuseme kwa mfano wale waathiriwa ambao mnakutana nao, mnazungumza nao, wanasema ni kwa nini baadhi yao hawaripoti? Tumeona mtandaoni wanasema 65% wanasema ni kwa sababu ufisadi ni mwingi. Ukitaka kufanyiwa chochote Kenya hii ni lazima ununue chai. Kama hautanunua wewe pambana na hali yako. Haswa mnapozungumza nao wanasema ni changamoto zipi wanazipitia au ni nini kinawazuia wao kuwasilisha kesi ama kupiga ripoti tuseme kwa polisi au kufika katika mashirika kama haya yenu?
Baadhi ya changamoto ambazo zinazuia waathiriwa ama familia za waathiriwa kuweza kupiga ripoti katika kituo cha polisi ama katika ofisi ya IPOA, sana sana ni vitisho. Vitisho ni vingi sana kutokana na wale ambao wanaendeleza haya hizi dhuluma na mateso.
Lingine ni kutojua, hawajui wataripoti wapi.
Naam.
Kuna wengi ambao hawajui, na pia kuna wengi ambao pia wanaamini kwamba hata wakiripoti hakuna kile ambacho kitafanyika.
Naam.
Na hilo ni swala ambalo tunafuatilia sana katika kazi yetu kama mashirika ya kijamii, kuna kwamba tunafanya ile tunaita building the trust and the faith in institutions, kwamba watu wajitokeze waweze kupiga ripoti, lakini vitisho ni vingi sana.
Naam.
Kwa sababu wengi ambao wanadhulumiwa ukiangalia ama wanapotezwa kiholela, wale ambao wanatenda haya madhambi wanajua mahali wanaishi, wanaweza kuwapata wakati wowote. Kumbuka kwamba sura ya mdhulumiwa ni kijana miaka 17, 18 hadi pale 30, 31, 35 pale. Ni vijana ambao wanaishi katika hali duni sana ukiangalia. Hiyo ndio profile, the face of torture, the face of disappearances, ni katika hali ya umaskini.
Naam.
Na kwa hivyo wale tayari wako vulnerable katika jamii.
Naam.
Na nafikiri tunaweza kuelewa kwamba kama uko katika hali ya umaskini, hali ya kutojua mambo vizuri, unahisi kwamba wewe ni dhaifu kabisa. Na kwa hivyo kuweza kuconfront system hii ambayo nilisema mfumo huu wa kuendeleza dhuluma na mateso, nguvu hiyo haina, kwa sababu tayari umetumia nguvu nyingi kuweza kutafuta chakula, kutafuta maji ya kunywa, kutafuta mahali pa kuishi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hii nguvu ya kuweza kukabiliana na hawa wadhalimu inakuwa nguvu haipo. Na hapo ndipo tunaingilia kama mashirika ya kijamii kwamba tuweze kuwashika mkono, tutembee na wao waweze kupata haki.
Na hapo Khalid, ningependa pia uchangie kwa sababu kauli mbiu wakati wa uzinduzi wa ripoti hii ilikuwa kucheleweshwa kwa haki. Sijui mbona mkatumia kauli mbiu hiyo, na haki hii mnadhani inacheleweshwa katika kiwango gani? Kwa sababu nyinyi kama mashirika ndio hao mmeenda mkawasikiza, mkatekeleza uchunguzi wenu, mkatoa ripoti, inawasilishwa labda kwa mfano kwa IPOA, inawasilishwa kwa DPP, mahakama ndio hao wamesema sisi hatupatiwi mashahidi, hatupatiwi ushahidi wa kutosha. Haswa haki hii inacheleweshwa katika hatua gani ya kutafuta haki hiyo ambayo yule mwathiriwa anahitaji? Na kwa sababu sasa tuko na IPOA, tuko na IMLU, tuko na Haki Afrika. Mtu anapodhulumiwa, mahala pa kwanza anastahili kwenda ni wapi? Kwa sababu wengi wanauoga, hawajui waende wapi. Hatua ya kwanza mtu anafaa kupiga wapi?
Asante. Na kweli kabisa kama ulivyosema, kauli mbiu yetu ni kwamba kuna ulegevu katika utendakazi wa vitengo ambavyo vinafaa kusimamia haki. Kama walivyoelezea ndugu zangu Bwana Kiama na vile vile Evans, kuna juhudi ambazo zinafanyika na ni kweli kabisa, lakini la kwanza kabisa Zubeda, ambalo linatuletea sisi shida kubwa sana katika kupigana na huu udhalimu unaoendelea katika hii nchi ni ile tunaita kwa lugha ya Kimombo impunity, kwamba watu wanajua, polisi wanajua wanayotenda ni maovu, wanayotenda ni mabaya, ni kinyume na sheria, lakini wanasema hakuna lolote litakalowafikia. Ikiwa nitoe mfano mmoja mzuri, dadangu, kama unaukumbuka, yule mwana Ethiopia aliyechukuliwa katikati ya barabara za Nairobi, ambapo kila mtu aliona, hata kulikuwa na video na kamera ambazo ziliweza kunukuu yule jamaa akichukuliwa, akiingizwa, zile sura za wale wote waliohusika pale zilionekana wazi kabisa. Lakini hadi hii leo hakuna yoyote katika serikali ameweza kujitokeza na kusema kwamba waliofanya haya mambo ni fulani na fulani, ili hali ushahidi wote huko. Hata pale palikuwa na askari wa trafiki aliweza kufika pale akaweza kuona yale yanayotendeka, lakini kwa sababu wale wanaofanya haya mambo wanajua kwamba hakuna lolote litakalowafanyikia, kwa sababu wale walioko serikalini, na ni jambo la kusikitisha katika vitengo kama hivi tunavyowaita kama vile viongozi wa wazungumziaji wa vitengo kama vya polisi, Bwana Shioso na wengine, huwa hawataki kufika kuweza kujadili mambo kama haya, kwa sababu watu kama hawa viongozi wa vitengo vya polisi, wao sio utumishi kwa wote, wao ni utumishi kwa polisi. Kwa hivyo kila kukicha wao huwa wanatetea polisi, yale maovu yanayofanyika kiwazi kabisa huwa wananyamaza. Kuna kesi nyingi tumefikisha IPOA, tumefikisha mahakamani na kwengineko. Unapoona wananchi wanasema wamepoteza imani kwa sababu ushahidi uko wazi kabisa, Ushahidi unaoonekana ni tofauti kama mchana na usiku, lakini pia kwa sababu hawa watu wanalindwa na wale wakuu serikalini, inakuwa sasa hakuna haki inayopatikana. Kwa hivyo sisi kama Missing Voices tumesema kwamba kuna ulegevu katika utendakazi wa vitengo ambavyo vinafaa kusimamia haki katika nchi yetu hii, vikiwemo IPOA, vikiwemo vitengo vya polisi, vikiwemo Witness Protection Agency, vikiwemo. Tunakubali kwamba kuna mambo ambayo yanafanyika, lakini bado hatujafika pale ambapo Wakenya wanaweza kusimama na kusema kwamba wako na imani katika vitengo hivi na kwamba haki inaweza kufanyika. Na tunavyosema pia ni kwamba lazima sote tuweze kushikana mkono ili kusukuma hivi vitengo kuweza kufikia ile idadi ama vile viwango ambavyo wanafaa kuwa ili kuleta ile haki katika nchi yetu. Ndio hiyo ilikuwa kauli mbiu yetu na tulioizungumzia, na tumesema kwamba lazima haya mambo yaweze kubadilika ikiwa nchi yetu hii tunataka isonge mbele kwa mujibu wa haki.
Na bila shaka IPOA ametaja pia kuna ulegevu. Ndio mnatekeleza wajibu wenu inavyostahili, lakini kuna ulegevu. Ulegevu huu unasababishwa na nini? Na tunapokaribia kuhitimisha kipindi, suluhu itakuwa ni ipi? Kwa sababu sasa kila mmoja akivuta upande wake, mahakama waseme tumefanya kazi yetu, IPOA aseme amefanya kazi yake, DPP aseme amefanya kazi yake, mashirika yaseme amefanya kazi yake, suluhu itapatikana vipi? Na haswa mnaona ni wapi kuna ulegevu ambao unastahili kuthibitiwa?
Asante. Sitasema ni ulegevu haswa. Niruhusu nitofautiane kidogo na rafiki yangu Halid. Labda nitasema kwamba tuko na changamoto na suluhu haswa ni kufanya kazi, tuendelee kushirikiana kwa pamoja.
Naam.
Na labda niruhusu pia nielezeni vipi tuweza
Naam.
kupigana na changamoto hizi. Kwa mfano, tunahitaji kurekebisha sheria. Mfano sheria yetu ya the IPOA Act tumependekeza tayari na tunaomba kwamba tunahitaji sheria irekebishe kidogo. Kwa mfano, hatuna nguvu ya kufanya arrest, hatuna ile police powers, na mara nyingi kazi inakuwa ngumu wakati tuseme tuko na ushahidi ndio tuweza taka kufanya arrest, hatuwezi kufanya hivyo, na tunapendekeza kwamba pia sisi tunapofanya uchunguzi wetu tuwe na ile nguvu ya kufanya mambo kama hayo.
Naam. Naam. Naam.
Pia kuna sheria zingine ambapo zilipitishwa na bunge kama National Coroner Services Act, kama Coroner Services Act. Hii ni sheria ya maana sana na ilipitishwa mwaka wa 2017. Mpaka leo bado hiyo ofisi haijaanza kufanya kazi. Na maana hiyo ofisi ni kwamba kukitokea maafa yoyote, Corona ataweza kufungua uchunguzi na itakuwa rahisi kwa Corona kuhakikisha kwamba amepokea ile evidence ikiwa fresh bado.
Naam. Corona ni, unajua mtu labda atafikiria ni corona, janga la corona. Corona ni nini?
Coroner Services Act ni sheria ambayo inatunga afisi ya Mkenya ambayo inaitwa Coroner General. Kazi yake itakuwa ni kuchunguza maafa yoyote ambayo inaitwa unnatural death, maafa yoyote ambayo imetokea ambayo kidogo iko na tashwishi. Na hiyo inasaidia kwa sababu kukitokea maafa kama hayo, kwa saizi maafa yote ikitangazwa ni polisi wataenda pale wa kwanza na watachunguza, na labda baadaye IPOA wameingia, utapata kwamba labda kuna zile important pieces of evidence tumepoteza.
Naam.
Lakini tukiwa na Corona atakuwa tayari anafika pale haraka.
Naam.
Kukitokea mambo kama hayo, basi tunafanya kazi pamoja na tunaweza kusonga mbele. Pia tunahitaji kuangalia bado sheria ya IPOA kutusaidia kwamba tuweze kuchunguza vitengo vyote vya usalama, sio kwamba tunachunguza polisi peke yake.
Naam, sio polisi pekee. Naam.
Unapata mara nyingi kuna Kenya Forest, kuna ile inaitwa multi agency, na tunashindwa mara mingi hizi kesi za kupotezwa, tunashindwa kuweza kuwachunguza. Na hiyo ni pendekezo tayari tumesha uliza bunge itusaidie, na tunaomba Wakenya tushirikiane ili kuhakikisha tumeweza.
Naam.
Ya
Kwa ufupi ndio apate muda kabla tumalize.
mwisho kabisa, kwa sasa
Naam.
Tunatengeneza ile inaitwa IPOA regulations ambayo itasaidia sana kurahisisha utendakazi wetu, kufanya uchunguzi itakuwa rahisi sana. Na very soon tutakuja kwenu kama washikadau wetu ili tujadiliane, tuhakikishe kwamba tumepitisha hayo regulations.
Na
Asante.
bila shaka kwa kauli yako ya kufunga, kwa sababu sasa tunaingia kipindi cha uchaguzi, wakati ambapo huwa kuna semekana kwamba polisi wanatumia nguvu kupita kiasi, kuna vita, na kuna wengine wanauliza mbona nadhani huu utakuwa mjadala mwingine, mbona hatuzungumzi wakati polisi anadhulumiwa na raia, tunazungumza wakati tu raia anadhulumiwa na polisi. Tunapoelekea kipindi hiki kwa mfano, ama tunapotafuta suluhu ya kudumu, kwa sababu kuna wale bado hawajui jamaa zao wako wapi, kuna wale jamaa zao wamepatikana wameuawa, bado hawajatendewa haki. Je, ni tuanzie wapi katika kutafuta hiyo haki na kuhakikisha jamii hizi zote zinaweza kupata haki ambayo wanastahiki? Tunapofunga kwa ufupi, naomba.
Ya, nafikiri la kwanza ni kwamba kuhimiza wananchi tusipoteze sauti yetu. Tuendelee kutoa sauti, tuendelee kunakili haya mambo. Maanake ni muhimu kwamba tuwe na hizo rekodi. Itafika wakati ambapo mlango utafunguka. Tuendelee kutoa sauti zetu. Ya pili ni kwamba ni muhimu tupigane na hii kanuni ya blue ya ukimya, the blue code of silence katika idara ya polisi. Kuna wengi maafisa ambao wangetaka mabadiliko, lakini wamenyamazishwa na hii kanuni ya blue ya ukimya katika idara ya polisi.
Naam.
Lazima tuwashike mkono wale maafisa wa polisi ambao wako tayari kubadilika na wapo, na tuweze kuwapatia madaraka waweze kuwa ndio viongozi katika idara ya polisi, ndio tuweze kuleta mabadiliko.
Naam.
Nafikiri hilo ni swala ambalo ni muhimu, kwa sababu huwezi kutekeleza sheria kwa kuvunja sheria.
Naam.
Ni muhimu kwa hivyo kwamba tusikubali kwamba tuweze kuruhusu maafisa wa polisi watupatie usalama kwa kuvunja sheria, maana ni makosa.
Naam. Naam. Asante sana Khalid, nakupa sekunde 30 peke yake kutoa kauli yako ya mwisho, kwa sababu nataka Beki angalau asome maswali mawili au kauli mbili. Wewe unadhani wale ambao mmewaangazia katika hiyo ripoti kweli watapata haki? Una hakikisho hilo? Tunapofunga kwa sekunde chache naomba.
Hakikisho hilo hatuna, lakini hakikisho ambalo tunawapa wote waliodhulumiwa ni kwamba sisi kama mashirika, sisi kama Missing Voices, tutafanya bidii na tutaweka kila juhudi tunayoiweza kujaribu kuwasaidia wao kuipata hiyo haki. Ambalo tunaloomba kwa wao, kama alivyosema ndugu yangu Bwana Kiama na Evans vile vile pia, tusinyamae. Tuendelee kupaza sauti zetu, tuendelee kutoa ushahidi, tuendelee kusimama wima, kwa sababu hiyo peke yake ndio suluhu iliyoko ya kuleta mabadiliko kamili katika nchi yetu.
Naam, shukrani sana Khalid, na tunatumai kweli jamii hizi zitaweza kupata haki, asasi husika zitawajibika jinsi ambavyo inastahili. Beki, kauli mbili tatu za kufunga.
Nitamalizia na mbili hapa. Moja anasema mimi ni Ibra, polisi wanafanya kazi yao ngumu, we need to appreciate them instead of blaming them. Mwingine kwenye mtandao wa Twitter anajiita Mugambi Maina, anasema haki kwa polisi kabisa hazizungumziwi, ubinadamu wao husaulika, ni lazima tuwashabikie na tuwafurahie kwa kazi nzuri wanayofanya. Mwingine wa mwisho kwenye mtandao wa Twitter anaitwa Peter Lotei, anasema the problem is the relationship between the police and the civilians, because at many times the police approach towards the people, approach the people enforcing laws, making communication harsh. For that reason the public develop a negative perception towards the police. Kwa hivyo polisi wakiendea raia wanafaa wawe watulivu. Huyo anaitwa Peter Lotei Saibatoa. Zubeda, kwako.
Asante sana Beki, na tunatumai kwamba uhusiano kati ya polisi na raia unaweza kuimarishwa. Kuna mmoja alipendekeza kwamba polisi watoke kambini waje waishi na raia.
Hiyo ni dawa pia.
Na naona muda umekwisha, unataka kuongeza lipi kwa sekunde chache?
Labda nizungumzie jambo moja kuhusu welfare ya polisi. Sisi kama IPOA pia tumeandika ripoti nyingi sana, tumechapisha ripoti nyingi sana kuhusiana na welfare ya polisi.
Naam.
Kwanza kabisa unakumbuka kwamba siku hizi OCS wa pale stesheni anapata ile inaitwa AIE.
Naam.
Hiyo ni kutokana na recommendation ya IPOA, na hiyo inasaidia kwamba sasa mwananchi akienda pale kupiga ripoti haitishwi ile pesa ya kufanya ile photocopy na nini, manake OCS ako na ile pesa ya kuweza kurun station.
Naam. Naam. Naam.
Kuna pia recommendation ya pili tuliweka ya house allowance ya polisi, na sasa hii polisi wanaweza kutangamana na kuishi kwa community pamoja.
Asante sana, natumai kwamba tutaandaa kipindi kingine sasa tuangazie upande wa polisi, kwa sababu wengi wanasema tunasahau wao pia ni binadamu, tunaona ni kama wao ni wanyama. Tutaandaa kipindi kingine, sio ni ile tu tulitaka kuangazia ripoti hii ambayo imezinduliwa jana, na tumekuwa naye Evans Okeyo ambaye ni kaimu mkurugenzi wa kitengo kinachohusika na uchunguzi katika mamlaka ya IPOA. Asante sana kwa muda wako. Tumekuwa naye Peter Kiama ambaye ni mkurugenzi mkuu wa IMLU. Asante sana kwa muda wako pia. Na tumekuwa naye Hussein Khalid ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Haki Afrika. Asante sana Khalid kwa kutuazima muda wako. Kutoka kwangu na mwenzangu Beki, hatuna la ziada. Mungu akijalia tutakutana tena hapo kesho na kutakia utazamaji mwema. Unatazama KTN News, kioo cha hoja, sauti ya mwananchi.